Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, naomba nitumie fursa hii kutoa maelekezo kwa wakuu wa mikoa, makatibu tawala na wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa ili kusimamia kwa umakini utekelezaji wa mpango wa bajeti kama ifuatavyo. Moja, kuhakikisha mnashiriki pamoja na timu ya kufanya tathmini ya athari ya mafuriko zilizoharibu miundombinu ya shule ili kuandaa mikakati ya muda mfupi na mikakati ya muda mrefu, kuwezesha wanafunzi warejee kuendelea na masomo, hususan wale ambao wapo kwenye madarasa ya mitihani ili waendelee na masomo na kufanya mitihani bila kuathirika. Mbili, kusimamia fedha zote za uwajibikaji wa makampuni kwa jamii, yani CSR, ili kuhakikisha zinatumika kulingana na miongozo ya matumizi ya fedha za umma na miradi husika, kuwa na thamani ya fedha. Aidha, ninaelekeza kupata taarifa ifikapo tarehe 16 Mei 2024 ya miradi yote inayoendelea kutekelezwa kwa fedha za uwajibikaji wa makampuni kwa jamii. Tatu, kuhakikisha mamlaka ya serikali za mitaa zinasogeza huduma karibu kwa wananchi kwa kuanzisha kanda ya kulipia kodi. Nne, kuhakikisha ukusanyaji wa mapato uliolengwa kunafikiwa kwa 100% ukiwemo ukusanyaji wa mapato wa kodi ya majengo. Tano, mikopo ya 10% iliyorejeshwa kwa ajili ya kukopeshwa vikundi vya wanawake, vijana na wenye ulemavu iliyoelekezwa kutolewa kuanzia mwezi Julai 2024 inasimamiwa ipasavyo na kuhakikisha wanaokopeshwa sio vikundi hewa na kusimamiwa marejesho yake. Kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024 ili ufanyike kwa amani na utulivu. Kukamilisha ujenzi wa miundombinu iliyopangwa katika mamlaka za serikali za mitaa ikiwemo ukamilishaji wa vituo vya polisi kata. Kutenga maeneo kwa ajili ya kujenga shule za maadilisho zitakazojengwa katika kila mkoa shule moja. Kuhakikisha halmashauri zinazodaiwa mikopo ya michango kutoka bodi ya mikopo ya serikali za mitaa zinarejesha kwa wakati. Kuhakikisha maagizo yote yanayotolewa na kamati za kudumu za bunge yanatekelezwa kwa wakati. Halmashauri kuongeza kasi ya urejeshaji mikopo iliyokopeshwa kwa ajili ya kupanga, kupima na kumilikisha ardhi baada ya fedha hizo kutumika katika shughuli nyingine. Na waelekeza watendaji wa TARURA, mameneja wa mikoa na wilaya kufanya tathmini ya kina ya athari ya mafuriko ili serikali iweze kuchukua hatua madhubuti ya kurejesha miundombinu iliyoharibiwa na mafuriko nchi nzima. Kuhakikisha biashara ya kaboni inaanzishwa katika mamlaka za serikali za mitaa kwa kujifunza kupitia halmashauri ya wilaya ya Tanganyika pamoja na halmashauri 14 ambazo zimeanzisha biashara hiyo, na kusimamia kikamilifu matumizi sahihi ya fedha za umma, na yeyote atakayebainika kufanya ubadhirifu atachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, niongezee hapo kuhusu mikopo ya 10% Tumekwisha toa maelekezo kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Kiongozi yeyote wa mkoa na wilaya ambaye atafanya uzembe kuwepo kwa vikundi hewa atalazimika kuwajibika. Kiongozi yeyote wa mkoa ambaye atasababisha uwepo wa vikundi hewa katika eneo lake la utawala atalazimika kuwajibika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama sitaishukuru familia yangu pamoja na wapiga kura wangu wa jimbo la Rufiji, nitakuwa sina fadhila. Hivyo kipekee naishukuru kwa dhati familia yangu kwa upendo wao, uvumilivu, maombi yao wakati wote wa utekelezaji wa majukumu yangu. Nawashukuru kwa kusimama nami katika safari hii ya kuleta maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia ninawashukuru sana wananchi wa jimbo la Rufiji kwa kuendelea kunipa ushirikiano katika kutekeleza majukumu ya kitaifa na jimbo na kuniombea kila siku. Ninaahidi kuendelea kuwatumikia kwa ushirikiano nao katika kuleta maendeleo ya jimbo letu na taifa kwa ujumla. Pamoja na majanga yaliyowapata, niko pamoja nao bila kujali usiku wala mchana.
Yuboxtv.